Tumsifu Yesu Kristo. Herini kwa sikukuu ya Noeli. Mbona kafukafu? Haina viungo. Tunaanza tena. Herini kwa sikukuu ya Noeli. Mtoto anapozaliwa katika mazingira yetu, amani inatawala kwenye familia. Upendo unaendelea kuongezeka. Watu wanafurahia kwa sababu ya zawadi ambayo familia imeipokea. Watu mbalimbali kutoka maeneo ya mbali wanakuja kutoa pongezi, wanakuja kumuona mtoto, na wanapokuja hawaji mikono mitupu, wanakuja na zawadi mbalimbali. Wapo ambao wanabeba mafuta, wanabeba nyama, wanabeba kila kitu kwa kadiri ambavyo wao wanaona, kwa sababu ya furaha ya mtoto ambaye ameingia kwenye familia. Tukiwa na mtazamo huo huo katika familia zetu, wana wa Israeli kwa muda mrefu walikuwa wanamsubiria Masiha aliyekuwa ametabiriwa na manabii kwamba atakuja kuwaokoa, kuwakomboa na hasa katika utumwa wa dhambi. Wana wa Israeli kwa muda mrefu walikuwa wamepoteza matumaini, wamepoteza furaha, wamepoteza amani kwa sababu ya uasi wao mbele za Mwenyezi Mungu, kwa sababu ya dhambi ambayo waliitenda, dhambi ambayo ilianza kuingia kwanza kwa wazazi wetu wa kwanza, Adam na Eva. Kwa hiyo kwa kipindi kirefu wanamsubiria huyo Masiha, wanamngojea ni Masiha wa namna gani, wakitamani aweze kuja ili awafanye kuwa huru. Kama ambavyo nimesema kwenye utangulizi, leo tunasherekea uhuru wetu, leo tunasherekea imani yetu, leo tunasherekea ukombozi wetu, leo tunamsherekea Mungu ambaye ametuonyesha mapendo, akatupenda sisi upeo kwa kukubali kumleta kwetu Masiha mkombozi. Kwa takribani majuma manne tumekuwa tukitafakari, tumekuwa tukijiandaa kumsubiria, kumngojea Masiha ili azaliwe ndani ya maisha yangu. Na anapozaliwa maana yake mimi nakuwa mpya, siwi tena nikiishi maisha ya kizamani. Anapozaliwa Masiha kwenye maisha yangu nakuwa kiumbe mpya. Kumbe leo kila mmoja wetu anaalikwa kwa namna ya kipekee, tunapomsherekea mkombozi wetu, awe mpya kwenye maisha yake. Uwe mpya kimtazamo, uwe mpya kifikra, uwe mpya kimawazo. Tusiishi kama ambavyo tulikuwa katika giza, sasa tunaishi katika mwanga. Na ndio maana tumesikia katika somo letu la Injili, kwa ajili yetu mkombozi amezaliwa. Amezaliwa ili kutuweka huru, amezaliwa ili kutufanya tuwe wapya. Wapendwa familia ya Mungu, leo sio Krismasi yako ya kwanza, au leo sio Noeli yako ya kwanza kuanza kusherekea. Je, Noeli hii ambayo tunaisherekea leo Kuzaliwa kwake Yesu ambapo tunasherekea leo, ataleta manufaa gani kwenye maisha yangu? Au Krismasi hii ambayo tunaisherekea leo, je, italeta tofauti gani katika maisha yangu? Kwa sababu tumeshasherekea nyingi huko nyuma. Je, hii ina utofauti gani? Nikisema niwaulize swali kwamba hii ni Krismasi yako ya ngapi au hii ni Noeli yako ya ngapi, kila mmoja atajibu kwa kadiri ambavyo anajua yeye. Wapo ambao wanasherekea Krismasi yao ya kwanza, watoto wachanga ambao wana chini ya mwaka mmoja. Wapo ambao wanasherekea Krismasi yao ya 5, ya 10, ya 15, ya 40, ya 60 na kadhalika na kadhalika. Nachojua tu mimi sio nabii, hakuna ambaye anasherekea Krismasi ya mwaka 120. Au yupo? Labda umekaa naye hapo umwambie jirani yako, hii ni Krismasi yako ya ngapi? Ya 120, 150. Kwa hiyo kila mmoja wetu kwa kadiri ya umri wake, kwa kadiri ambavyo amekuwa akisherekea, anafahamu kwamba hii ni Krismasi yake ya ngapi kusherekea. Wapendwa wana wa Mungu, tunapomsherekea Yesu mzaliwa, unakumbuka kitu gani? Kwa sababu umeshasherekea Krismasi, hata mwaka jana tulisherekea. Ni kipi ambacho unakikumbuka ulifanya Krismasi iliyopita? Kuna ambaye anaweza kukumbuka kwamba Krismasi iliyopita niliongea sana. Kuna ambaye aweza kukumbuka kwamba Krismasi iliyopita nilikunywa nikalewa kweli kweli chakari. Kuna ambaye atakumbuka kwamba Krismasi iliyopita alipigana. Kuna ambaye atakumbuka kwamba Krismasi iliyopita aliachwa. Kuna ambaye atakumbuka kwamba Krismasi iliyopita hakuwa kanisani. Kuna ambaye atakumbuka kwamba Krismasi iliyopita alikuja hapa akamuomba Mungu ili aendelee kumjalia kwenye maisha yake. Mwambie jirani yako, unakumbuka kitu gani? Sio unamwambia tu tunageuka, unamkazia macho, unakumbuka kitu gani? Anakumbuka lipi? Alikuwa anapiga umbea. Kuna mtu ameniambia huko ubaya wewe, unakumbuka kitu gani ambacho mwaka jana ulikifanya? Je, hicho ambacho ulikifanya ni cha sifa na utukufu wa Mungu? Kinampendeza Mwenyezi Mungu? Niwaambie ukweli, ninyi ambao mnashiriki mkesha huu wa kuzaliwa Bwana wetu Yesu Kristo, mmelichagua fungu lililo jema. Anatuambia pale moyo wako ulipo ndipo na hazina yako takapokuwepo. Kwa hiyo moyo wetu uko wapi? Kanisani. Na hazina yetu iko wapi? Kanisani. Lakini inaweza kawepo hapa, alafu mtu akasema huyu jamaa si amalize haraka ili nitoke nikafanye mambo yangu. Sivyo, kama nafikiria hivyo, maana yake mnajidanganya. Krismasi hii haiwezi kuwa na maana kwako. Yesu ambaye amezaliwa Anatutaka tuwe wapya. Maana kama mimi nilikuwa mbea, niache mbea. Kama mimi nilikuwa mnafiki, niache mnafiki, kwa sababu Masia mkombozi wetu sio mnafiki, sio mbea. Kama mimi nilikuwa siongea na jirani yangu, nikitoka hapa nimtumie ujumbe, nimwambie heri ya Christmas, amezaliwa mkombozi, kuanzia sasa tuwe watu wapya. Ndio maana ya kumpokea Masia, lazima aonyeshe mabadiliko. Lakini ikiwa niko hapa kanisani namsherekea Masia, alafu nikitoka hapa naenda nyumbani na kuwa pilipili kichaa, watasema huko ulikotoka umekula pilipili au umekuwa au huyo Yesu ambaye umeenda kumsherekea, umeenda kumpokea, maana yake amezaliwa ndani ya maisha yako akiwa mkali namna hiyo. Kwa hiyo kuanzia leo hii napomsherekea Masiha lazima niwe kiumbe mpya, maanake nimemvaa Kristo, maanake natembea naye. Lazima niwe Kristo mwingine ambaye anaishi hapa duniani, kwa kuwa sisi ni wafuasi wake. Mataifa yamekuwa yakimsubiria, yakimngojea. Kwa upendo wake Mwenyezi Mungu anaamua kutushirikisha, anaamua kuchukua hali yetu ya ubinadamu, hali yetu ya unyonge, hali yetu ya udhaifu. Lakini pamoja na hayo, anatuambia Mtume Paulo katika barua yake kwa Wafilipi ile sura ya 2 aya ya 6 mpaka ya 11 kwamba pamoja na alikuwa ni Mungu, hakuona kule kuwa sawa na Mungu ni kitu cha kujikweza. Aliamua kuchukua unyonge wetu na udhaifu wetu, aliamua kuchukua utu wetu. Maanake utu wetu ulikuwa umepotea, utu wetu ulikuwa umepoteza thamani, akaturudishia matumaini, akaturudishia thamani yetu, akamfanya mwanadamu kuwa wa thamani. Mwenyezi Mungu aliumba viumbe vingi, sisi ametupatia thamani ya kipekee, na ndiyo maana amezaliwa horini, mahali ambapo kwa macho ya kawaida, mahali dhaifu. Hakuzaliwa mahali ambapo paraha. Anawapa wachungaji thamani ya kipekee, na sisi kwa namna ya kipekee tunavaa huo uhusika. Wapendwa wana wa Mungu, tumeona katika mazingira ya kikwetu, katika mazingira ya siku hizi, namna ambavyo ubinadamu unavyoendelea kupoteza thamani, namna ambavyo ubinadamu unavyoendelea kurudi nyuma, namna ambavyo watu wamegeuka, namna ambavyo watu wamebadilika. Na ndiyo maana aliimba msanii mmoja, kuna watu na viatu. Maanake kuna mtu anaweza akaonekanika kwa macho ya kawaida ni mtu, lakini hana roho ya utu, ni mkatili, muuaji, ni mtu ambaye jamii inayomuogopa, jamii inayomhofia. Masiha ambaye tunamsherehekea siku hii ya leo aturudishie utu wetu. Kila mmoja wetu aangalie mahusiano yake na jirani yake, mahusiano yake na Mungu yako namna gani. Tunaposikia watu wanauawa, tunaposikia watu wanatekwa, manake watu hawa hawauawi na wanyama. Hatujasikia au kushuhudia kwamba kuna simba ameingia maeneo ya kwetu au kuna nyati Ameingia maeneo ya kwetu, au fisi anaua watu. Tumesikia ni binadamu wanaua binadamu wenzao, na binadamu hao tunaishi nao. Tunaposikia wizi umetokea mahali, hatuambiwi ni mnyama wa porini amekuja kuiba, ni binadamu ambao tunaoishi nao. Kwa hiyo mtoto anapozaliwa anakuwa analeta amani kwa familia, analeta furaha kwa familia. Lakini kadiri siku zinavyoenda, tunasikia mambo ya ajabu ajabu. Manake hao watu tunaishi nao. Tunamuomba Yesu ambaye amezaliwa ndani ya mioyo yetu aweze kubadilisha ili aturudishie utu wetu. Mwanadamu amuone mwanadamu mwenzake ambaye amezaliwa kwa sura na mfano wa Mungu. Manake unapomtazama au hauwezi kusema unampenda Mungu ili hali binadamu ambaye uko naye huongei naye. Huo nao ni uchawi, huo nao ni ushirikina. Huwezi kusema unampenda Mungu ambaye hujaweza kumuona, ili hali mwanadamu ambaye uko naye kila siku hamuongei, hamcheki, hamsalimiani. Huo nao ni unafiki. Manake tukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza aya 28 mpaka 29, Mungu amesema na tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu. Manake unapomtazama jirani yako unaona sura ya Mungu. Hebu mwangalie jirani yako, unaona sura ya Mungu? Wengine wanaogopa, maana kama anakuogopa haoni sura ya Mungu. Tazame tena, unaona sura ya Mungu? Au sura fulani fulani hivi hauielewi elewi, inakuangia usiku. Masihi anatufanya tunakuwa wapya. Kila mtu ameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Tutapata nafasi ya kwenda kumsalimia. Tumuombe Yesu, nifanye niwe kiumbe mpya. Yesu, badilisha maisha yangu. Yesu, badilisha maisha ya familia yangu. Huko ndiko kusherekea Krismasi. Huko ndiko kusherekea kuzaliwa kwa Masiha mkombozi wetu. Maana yake tunabadilika kuanzia sasa. Kama nilikuwa siendi jumuiya, maana yake Yesu ambaye amezaliwa anifanye niweze kwenda jumuiya. Wapo watu wengi ambao walitamani siku hii ya leo waweze kusherekea, lakini hawakuweza. Wewe na mimi tumempa Mungu kitu gani? Ni upendo kwa Mungu, tumshangilie Mungu. Ameamua kukupendelea, ameamua kukuchagua tena, ameamua kukusogeza karibu na yeye. Maana yake Mungu ana kusudi na wewe, Mungu ana malengo na wewe. Wapendwa familia ya Mungu, pamoja na udhaifu wetu, pamoja na dhambi zetu ambazo tunazozitenda, bado Mungu anaendelea kutupatia nafasi ya kipekee. Kwa namna ya kipekee tunaposhiriki siku hii ya leo kupitia neno lake na karamu yake, anaendelea kunikumbusha nijenge mahusiano mazuri na yeye. Anaendelea kunialika kwa sauti ya upole, kwa sauti ya kipekee, Nitengeneze urafiki na yeye, kwa sababu yeye ndiye anayafahamu maisha yetu. Yeye ndiye ambaye ametupatia huu utu wetu. Tunapomsherekea tuendelee kumwomba aendelee kujalia taifa letu, kwa namna ya kipekee kanisa letu, ili utu ambaye unaelekea kupoteza ubinadamu wetu uweze kurudi. Kwa namna ya kipekee kwenu kina mama, tumtazame mama yetu Bikira Maria, namna ambavyo amekumbatia, ameshika uhai. Mauaji yanafanyika kwa njia nyingi, utoaji mimba, watu wakisema my life my choice, maisha yangu uhuru wangu. Fikiria kama mama yako angesema maisha yake uhuru wake, leo tungekuwepo. Kwa hiyo tuwe watetezi wa uhai, tuwe ambao tunakemea tunapoona uhai unachezewa. Bwana wetu Yesu Kristo ambaye tunamsherekea siku hii ya leo anaendelea kutupa nguvu hiyo, nguvu ya uhai, ili na sisi tuweze kusimama na kuwa watetezi wa uhai. Kumbe tumuombe tena kwa mara nyingine aendelee kutujalia maisha yetu kuanzia sasa yakawe mapya, kwa kuwa tumemvaa Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Na.